Ya changamoto zilizomo ndani ya risala yetu. Hivyo niombe kama kuna dada mwingine kutoka kamati ya maandalizi aje huku mbele tafadhali kwa ajili ya kuweza kumleta mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Tuombe Mrs. kutoka kamati ya maandalizi mahali popote mlipo tafadhali tuje hapa mbele na tuweze kumwandaa mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kuja kutueleza au kutuambia maneno mazuri na kuweza kujibu baadhi ya changamoto kutoka ndani ya risala. Wakati tunasubiri sister yetu, naomba DJ wangu, naomba utupe mziki tafadhali DJ. Nimeona kamati ya maandalizi bado wanaendelea kumwandaa mgeni wetu rasmi. Basi niombe DJ endelea kutuletea mziki kwa ajili ya kuweza kumsubiri mgeni rasmi. Yeye ndio mwenye pesa zake, hatuna haraka. Karibisha mgeni wetu rasmi tafadhali. Kamati ya maandalizi, naomba dada yetu mgeukie mgeni rasmi ambaye ni wa kilo zaidi ya kilo zote hapo mbele. Sasa mtafute kabisa, sio mnene, nimesema wa kilo. Okay. Basi naomba uweze kumuonyesha ishara ya kuweza kumleta hapa mbele na karibu. Karibu mgeni rasmi na Mungu akubariki. Jamani, tumpigie makofi mengi. Karibu sana mgeni wetu rasmi. Yeah. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbele yetu yupo mgeni wetu mheshimiwa mgeni rasmi, na sasa tumempa nafasi kwa ajili ya kuweza kuruhusu aidha kuzindua kanda yetu ambayo ni kwa miaka ya kutosha kama walivyosema ndani ya risala wamekwenda kuiandaa. Na hivyo tutampa nafasi mgeni wetu rasmi kwa ajili ya maneno mafupi ili aweze kuturuhusu kuweza kuzindua kanda hii. Basi kwa heshima na taadhima, karibu mgeni wetu rasmi na Mungu akubariki. Makofi na vigelegele kwake.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado sijasikia. Uhuru wa Yesu.
Akina mama vigelegele.
Imani shimwe.
Shimwe chane. Umetugusa na sisi jamani.
Imani shimwe.
Shimwe chane.
Asante sana.
Ndio. Yeah.
Naomba unifuate kwa kutulia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele na milele.
Kabla sijasema chochote, nikukumbushe kwamba tumepata kibwagizo cha kwanza.
Ndio.
Kimesema kumbuka mambo yote Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matukio ni mengi, ila wewe kumbuka kuwakilisha wanaujumbe wa sekta ya 4 waliokwenda nchini Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina kubwa.
Moja, natoa pongezi kwa waimbaji. Ninaamini kwamba mmepitia purukushani nyingi mpaka kufika leo.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Natoa pongezi kwa kamati ya maandalizi.
Ndio.
Nikitazama mbele zangu na nyuma yangu, naona ukumbi unapendeza sana.
Amen.
Pia nikitazama mbele zangu naona makao yametulia sana. Kwa kweli watu wote wamerelaksi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Natoa pongezi kwa mareverend wa section Ujumbe pamoja na watumishi wengine pamoja na waumini kwa ushirikiano ili kuweza kufanikisha kazi hii. Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Asante sana. Nimepokea changamoto zenu. Nina imani kwamba nitakwenda kuzijibu baada ya muda mfupi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia hatutakosa kumshukuru mwenye enzi Mungu.
Amen.
Kama tunapumua, kama tumefika mahali hapa, pia tumepata baraka ya mvua, ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumepata baraka za mvua jamani, ni mapenzi ya Mungu.
Ndio. Asante.
Lazima tumshukuru Mungu. Niombe kitu kimoja kwenu.
Ndio.
Kwa heshima na taazima, tumpe Mwenyezi Mungu heshima na utukufu. Naomba tusimame sekunde 8.
Naomba tusimame.
Ukumbi mzima naomba tusimame sekunde 8 kwa kumpa mwenye enzi Mungu heshima na utukufu.
Yes, tafadhali. Wakati. Amen.
Naomba tuketi.
Na tuketi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu
Wa milele.
inapendeza.
Inapendeza.
Asante sana.
Ndio.
Naomba nimpe MC nafasi.
Ndio.
Karibu sana.
Ndio. Mgeni wetu rasmi, wakati umekwisha kutoa pongezi, Mungu akubariki, lakini pia umemshukuru Mungu pamoja na ujumbe kwaya. Wakati hatujampa neema au nafasi ya kuweza kuzindua kanda yetu, tunaomba kakaangu mhubiri, karibu kwa ajili ya kuweza kuombea mzigo ule, lakini pia mchungaji, karibu mahali popote ulipo kwa ajili ya kuweza kuombea kazi ili aende kuzindua baada ya kupata maombi. Karibu. Naomba usogelee pale kwenye box na mtaomba kwa ajili yenu.
Mungu Baba,
Bwana Yesu, wewe ni Mungu na hakuna uliye jina lako la sifa mtakatifu.
wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu mwingine.
Hakika tunakwenda kushukuru kwa sababu kila kitu ambacho tunakwenda kupitia kwa wakati kama na huu ulikwenda kukipanga, e Mtakatifu.
Tunajua mbingu na nchi zinashuhudia utukufu wako. Baba, tuko mahali hapa kwa sababu wewe ndio umependa sisi tuwe mahali hapa.
Leo ni siku ya kushukuru tu Bwana kwa sababu umekwisha kuyatenda.
Kazi hii tumeikabidhi mikononi mwako, isiwe kwa sifa zetu sisi, bali kwa sifa zako Yesu Kristo.
Hakika wewe ni Mungu na utabaki jinsi ulivyo mtakatifu. Angalia sasa Bwana, tunakwenda kufungua kazi hii.
Tunakuita Yesu Kristo upate kuonekania kazi hii.
Naomba neema yako Bwana isimame na kutenda kazi.
Tunaikabidhi mikononi mwako, si mikononi mwa wanadamu, maana tunajua wanadamu wana madhaifu.
E Mungu, jitukuze kwa siku ya leo. Nataka niuone mkono wako e Bwana, acha utukufu wako na nguvu zako Bwana ukwende kutenda hii kazi, maana hatuwezi sisi wenyewe Bwana, lakini ukisema neno moja tu na neema yako itakwenda kuonekana mahali hapa.
Baba, na upate kujulikana kuwa Mungu mbele ya kazi hii. Baba, upate kuonekana kuwa Mungu mbele ya watu wako. Baba, kazi hii si ya wanadamu, bali ni kazi yako. Ulisema nendeni, Baba, ukatutuma sisi kwenda kuhubiria watu Injili.
Asante Mungu kwa sababu umekwenda kusema ya kwamba kila kitu utakachokiomba Mungu utakwenda kuonekana, utaweka mkono wako mahali hapo.
Na kwa sasa Yesu Kristo, Injili hii tunaikabidhi mikononi mwako, na upate kuonekana kuwa Mungu mbele ya watu wako.
Basi nina imani ya kwamba mapenzi yako yatakwenda kufanyika mahali hapo. Tunakwenda kuwainua watu Bwana ili wapate kutenda kazi hii kwa matashi yako e Mungu.
Asante Yesu Kristo, kwa sababu wewe ndiye Mungu. Machache yatosha Mungu. Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako.
Asante neema, Naamini kwamba neema yako itakwenda kuleta amani katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mwokozi. Amen.
Basi kwa nafasi hii, baada ya kupata maombi kutoka kwa vijana wa Yesu, vijana wetu wazuri, tumpe mgeni wetu rasmi nafasi ya kuweza kutamka, aidha kutoa nafasi ya kuweza kuzindua, utuambie umejipangaje na ili uanze na kuzindua kazi yetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyosema mwanzoni, mimi ndiye mgeni rasmi namba 1.
Ndio. Ndio.
Nimesimama mbele zenu na wakilisha wanaujumbe wa sekta ya 4 waliokwenda nchi ya tatu Marekani.
Yeah.
Na kwenda kuchana boksi hili ili kuruhusu kwamba uzinduzi wa kanda hii ufanyike kwa siku ya leo.
Yes. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Naomba malkia wangu aliyoko pembeni yako uweze kumwelekeza namna ambavyo mgeni wetu rasmi atakwenda kufungua boksi hiyo. Naomba mgeni rasmi shika hicho kifaa, alafu dada msaidie mic. Yes. Jamani, situsikie vigelegele. Yeah. Yes. Wow. Makofi mengi jamani.
Mpata kiongozi wangu hapo nyuma. Abeli TV tunajiweza, tuko sawa. Tuna pesa.
Yes. Asante DJ. Okay. Yaani mgeni rasmi kapata dada mzuri, ana huruma, ni hatari. Makofi kwa huyu dada yetu jamani. Ameamua hadi kumchukulia flash. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama inavyosemwa, kwa kweli leo nimetoa ruksa ya uzinduzi wa kanda hii.
Ndio.
Leo tarehe 18 mwezi wa 4 2026. Kwa kweli nina package nzuri sana, ila kabla ya kusema neno lolote, naomba nione kazi mliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi, naomba nione kazi mliyoifanya. Naomba wimbo unaosema masharti ya uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nione kazi hiyo kabla ya kutamka neno lolote.
Mgeni wetu rasmi bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sitatamka hewa hewa hivi mpaka nione kitu. Au sio jamani?
Amen.
Niseme kile nilicho nacho niseme chochote?
Hapana.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi niombe.
Ona kwa macho yako kama nitakavyoona na mimi.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi mgeni wetu rasmi tayari nyuma yako, unaweza ukageuka kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho umekwenda kukiomba. Naomba sound studio. Mgeni rasmi asije akasema sio hii.
Nimesogea upande huu ili wadau wengine waone kwa macho yao.
Yeah.
Tuna kazi ambayo tutaifanya na nyinyi.
Amen. Amuone na nyinyi mna hela.
Hamuoni? Sijui nikae wapi ili muone.
Utaweka sauti.
Naomba studio mtuchagulie ule wimbo tu ili tuende na muda tafadhali.
Ngoja Wabembe wenzangu, tupo,
Tupo sana.
Tutaendelea kuona, lakini ngoja tuende na nafasi ya vitu vingine. Naomba niweze kukuuliza mgeni wangu rasmi, kanda uliokwenda kuizindua ndo yenyewe au sio?
Ndio yenyewe.
Basi tunaomba neno lako moja kwa ajili ya kuweza kulinda muda ili tuweze kuendelea na matukio mengine. Karibu.
Asante sana. Mpepee Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona kwa macho yako?
Ndiyo.
Jamani, nilipotoka mimi nilikuwa nasikia sikia habari za kwaya Ujumbe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Nilipotoka nilikuwa nasikia habari za nini? Za kwaya Ujumbe.
Ndio.
Leo nimeamini kweli ni Ujumbe.
Asante.
Ina maana nimeona live. Kumbe Ujumbe ndio kiboko yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe Ujumbe ndio jazia vizuri.
Kiboko yao.
Sijasikia.
Kiboko yao.
Bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe Ujumbe ndio
Kiboko.
La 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 la. Ni hatari. Hii ni chai ya maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chai ya maziwa ina tofauti na chai ya rangi, si ndio jamani?
Naona
Au sio MC?
Ya, kuna utofauti.
Basi tuokoe muda.
Ndio.
Mimi nafikiri kitu kimoja.
Ndio.
Kabla sijatamka neno, sijajibu changamoto za kwaya Ujumbe kama nilivyozipokea.
Ehe. Ndio.
Naomba mmoja, wawili, watatu, nne hadi 10 walioona kama nilivyoona na mimi, waliowiwa wa shilingi 30,000 wasogee hapa.
Sio mgeni rasmi, samahani kidogo.
Ili tu naam, naam, naam.
Sio tu 30,000.
Sasa 30 ndogo.
Ni ndogo. Kuna ngoja niende kuchukuliwa milioni 3.
Niletee hao watu.
Ngoja Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngoja, ngoja.
Sogeeni, sogeeni sana vijana wa kike wa kiume, baba mama, ili tuweze kusogeza hizi kazi mbele.
Ngoja. Ngoja. Kuna kakaangu. Mimi na kakaangu huyo hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna huyu kakaangu huyu akosaki kutoa huyu. Twende kakaangu.
Ndani ya risala wamesema kwamba wanataka kuendeleza shughuli hii.
Twende.
Haitasogezwa bila fedha.
Twende siku.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusogee basi. Tuna hofu gani? Wimbo umesema hivi uliotangulia, kumbuka mambo yote. Wengi wamelala nini? Maiti leo. Bado unapumua, bado mimi napumua.
Mgeni rasmi.
Tutende kazi ya Bwana.
Mgeni rasmi.
Naam.
Nakuletea wazungu.
Niletee watu wa kuchapa kazi.
Sasa mama,
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana tufanye kazi ya Bwana.
ngoja kuna huyu dada, saidie mama mtoto.
Naam.
Mtoto amependeza. Jamani, mtoto kavaa kikoti kizuri.
Injili haifanyi bure.
Ngoja tu langu. Tena unatumia iPhone, hebu tuende.
Karibu sana.
Nakuletea, mwachie huyo.
Karibu sana.
Mshuti sasa na
Naomba wasogee, wasogee.
hawa ni wakwako hawataki.
Sogeeni. Ni kwamba hawataki.
Mimi
Basi tusaidiane mimi na wewe.
na dada yangu huyo hapa mzuri.
Tusaidiane mimi na wewe ili tupate kufanikiwa. Injili iende mbele.
Twende.
Sogeeni jamani.
Haya.
Sogeeni jamani.
Yaani kuna dada zangu wana videra vizuri.
Tuchape kazi ya Bwana. Naomba tusogee.
Kamati ya maandalizi mlibananisha viti, hatuko mwarusi.
Furahia uhai wako. Bado napumua.
Hatuko mwarusi. Dada. Huyu dada.
Furahia uhai wako, bado napumua.
Kuna wanaotafuta nafasi humu jamani, sogea. Karibuni sana.
Uda aya leo. Ana nini? Unafahamu. Mgeni rasmi kwa maeneo ngapi?
Naomba dada hesabu.
Kamati ya maandalizi walifananisha vipi?
Wapo wanne. Bado hatujafika.
Kuna huyu hapa, huyu ana kipochi kizuri.
Msogeze hapo IC.
Wanakuja.
Msogeze. Tuteke kazi ya Bwana kwa pamoja. Injili inafanyiwa kwa fedha.